Movie inaanza na Janet na Ferdinand. Hawa ni wapenzi ambao wamekaa kwenye mahusiano kwa muda mrefu sana. Hapa Janet anaonekana kutokuwa sawa kabisa. Fred alimuuliza kama anapata maumivu ya tumbo tena. Akamwambia kuna uhitaji wa kwenda kupima tena. Janet akamwambia yeye yupo sawa tu na hakutaka kabisa mshikaji amshike. Hii inaonyesha kabisa kuna kitu ambacho kimewafanya watu wawe mbali kihisia. Fred ilibidi aendelee na mambo yake pale chumbani. Sasa wakati Janet amesimama pale, ghafla taa ilianza kuwaka na kuzima. Kisha akaanza kupata maumivu makali sana ya tumbo. Taratibu alikaa chini huku akiugulia maumivu makali sana. Chapo Fred alifika pale akawa anamtuliza akimwambia apumue. Baada ya muda kila kitu kikakaa sawa. Samahani kuhusu taa, nitairekebisha. Janet kwa hasira sana akamtoa mshikaji mkono. Mshikaji akauliza kama kuna kitu anahitaji, anaweza kumsaidia. Janet akasema sihitaji kitu chochote kile na nipo sawa. Mshikaji alijaribu kumshika tena, ila huyu mwanamke hakutaka kabisa mazoea. Sasa ni nini kinaendelea kati ya wawili? Basi tutulie, kila kitu kitakuwa wazi. Asubuhi Jeni akiwa hapa jikoni, Fedi alifika akasalimiana na mfanyakazi. Dada akaomba msamaha kwa kuchelewesha chai, ila akasema alifanikiwa kumtengenezea chai Dela asubuhi hii. Jamaa akamwambia asijali kabisa na ameshampeleka Dela shule. Baada ya pale mshikaji aliingia jikoni. Basi alisogea hadi kwa mpenzi wake kisha akamchuma. Ulala vizuri? Jeni kimya. Mwamba ikabidi asogee pembeni akaanza kutengeneza chai. Akasema leo nitaenda ofisini kwa masaa machache tu, lakini nitawahi kurudi mapema. Una mpango gani leo? Janet hakumjibu. Jamaa akasema nafikiria tufanye kitu kwa pamoja. Unalionaje hilo? Janet hakumjibu. Mshikaji akaanza kuingizia habari za Dela, mara sijui shuleni kwao kuna nini. Janet alivyosikia vile akaondoka tu pale. Dela ni mtoto. Sasa tutajua hapa katikati kuna nini haswa. Sasa maisha kwenye hii nyumba ni kama hivi. Mara nyingi Fedi huwa yuko peke yake tu na huwa yeye ndio mtu wa kwanza kuonyesha upendo kwa mke wake. Na mshikaji anaonekana kumpenda sana Jeni, ila hatujui ni nini kilichotokea mpaka waishi hivi. Siku iliyofuata wakati Jeni yupo hapa sebuleni, Dela aliingia mpaka pale akamsalimia, za mchana mama, hebu kaa mbali na mimi. Jeni alijibu, na usije ukaniita hivyo tena, mimi sio mama yako. Aa, Dela kwa uchungu sana akamkimbilia mshikaji. Akasema alikuwa anamwambia mama yake kuhusu tuzo yake, lakini amemfokea. Mshikaji akamtuliza kisha akamwambia aende chumbani kwake. Jamaa alisogea karibu kisha akamuuliza Janet kwa nini anafanya hivyo? Yule ni mtoto tu. Jeni akasema mwambie akae mbali na mimi kabisa na umwambie mimi sio mama yake. Mshikaji akasema Dela anachotaka ni upendo tu kutoka kwako. Jeni akasema sina upendo wa kutoa, sio kwa huyo binti wala kwa mtu yeyote yule, na usithubutu tena kuongea na mimi kuhusu upendo. Gegeng. Nani mpaka hapa atakuwa ameshaelewa hii hali kwenye hii ndoa? Dondosha komenti yako hapo niambie ni nini kinaendelea. Karibu Filamu Africa Recap. Sekunde yako moja tu ya kusubscribe ni thamani kubwa sana kwetu. Hivyo subscribe na washa kialama cha kengele ili kupata notification tunapoachia filamu mpya. Pia utuambie hapo chini kwenye comment nini unakipenda kwenye filamu zetu. Sasa tuweke akilini kwamba huyu ni mtoto wao, lakini mambo mengine tutayajua zaidi hapo mbele. Binti alimuuliza baba yake kwa nini mama yake anamchukia kiasi hiki. Jamaa akamwambia kwamba mama yake wala hata hamchukii, ila anapitia wakati mgumu sana kwa sasa, ila hamchukii kabisa. Basi mshikaji aliendelea kumsisitiza binti yake kwamba mama yake anampenda na nini. Mwisho jamaa akakubaliana na binti yake kwamba weekend hii inabidi watoke. Usiku kama kawaida, mshikaji huwa anachelewa kulala, lakini Jane yeye huwa analala kwa mpango wake mwenyewe. Baada ya muda usiku huu, Jane akaanza kutetemeka ni kama anapata njozi mbaya au ni ugonjwa ambao huwa unamtokea katikati ya usiku. Fedi alistuka na akamkumbatia huku akimtuliza, na hii ishakuwa ni hali ya kawaida ambayo Fedi ameizoea. Asubuhi iliyofuata Jeni aliamka, jamaa alijaribu kumuongelesha ila Jeni hakumjibu kabisa na akawa anatoka kitandani kuondoka. Mombe ikabidi amzuie na akamuuliza kwamba haoni kama anamtesa sana eh? Kipenzi, samahani, samahani kwa kufanya upitie yote hayo. Wazee, mshikaji aliomba akaomba sana mpaka akashuka chini akapiga magoti na akaendelea kumuomba. Akasema, nitizame, kila siku ninazidi kufa taratibu ndani kwa ndani, yaani nimebaki kivuli cha nafsi yangu ya zamani. Janet akatabasamu, unakufa kwa ndani kila siku? Mi tayari nishakufa ndani kwa ndani. Ferdinand, nashukuru. Jamaa alipojaribu kumuomba, kwani Jeni alitaka kumsikiliza sasa, akaondoka tu pale na akampushi. Hey, jamaa akasema nitamuondoa Dela hapa, nitamuondoa aende kwa dada yangu. Jeni akasema lakini hilo alimfanya asiwepo tena, si ndio? Ielewe hii sentensi vizuri. Fedi akauliza, unataka mimi nimuoe binti yangu mwenyewe ili tu nikufanye wewe na furaha? Jeni akaondoka pale bila kujibu kitu. CM, mpaka hapa inaonekana kabisa kwamba Dela sio mtoto wa Jeni ila ni mtoto wa Ferdinand. Sasa ilikuwaje? Baada ya muda mshikaji alikutana na binti yake na leo ndio ilikuwa ni siku ambayo wanapaswa watoke out. Mzee alikuja kwa swala moja tu, kumwomba binti yake kwamba wasitishe kutoka, akisema kwamba kuna vitu vimeingiliana hivyo watatoka wakati mwingine. Baada ya pale jamaa akamwomba binti yake kwamba akakae chumbani kwake na asitoke kabisa mpaka atakaporudi. Binti alitaka kujua sababu ni nini. Mzee akasema kwamba akirudi atamuelezea kila kitu. Basi baada ya pale Dela akatoka kuelekea chumbani kwake. Jamaa inaonekana anajaribu kumlinda binti yake dhidi ya Jeni, maana akashaona kama mke wake hataki huyu binti aendelee kuwa hai. Huku kwa Jeni, Ogochukwu alikuja ni huyu mfanyakazi wao. Alishindwa kuvumilia, ikabidi aje kumueleza ukweli bosi wake kwamba anavyomfanyia Dela haipendezi kabisa. Akasema sio vizuri kabisa. Sijui ni nini kimetokea kati yako wewe na bosi Fedi, Lakini yule binti hana makosa kabisa, hivyo tafadhali msamehe. Akasema ameishi naye karibu miaka 10 akisafisha nyumba yake na ni mtu pekee mwenye roho nzuri ambaye amewahi kukutana naye kwenye maisha yake. Tafadhali msamehe yule binti. Jeni akasikilizia kwa muda kisha akamuuliza kama amemaliza. Sasa nisikilize kwa umakini, nitakusamehe kipindi hiki na unapaswa usahau hiki kilichotokea hapa. Kama utajaribu wakati mwingine, hiyo ndio itakuwa siku yako ya mwisho kufanya kazi hapa. Tumeelewana? Ndiyo ma. Afu Jeni acheki na wowote, yani amekunja sura muda wote. Usiku ulipofika, Feda alitoka kwenye mizunguko yake, wakati huo Jeni tayari amelala. Baada ya muda, mshikaji alipanda kitandani. Ile hali ya kutetemeka ambayo huwa inamtokea Janet ilianza kumtokea, ila kipindi hiki Feda kumkumbatia kabisa na alishuka kitandani akaondoka. Alikuja chumbani kwa binti yake akawa anamwangalia akiwa amelala. Pembeni, mabegi ya binti yake tayari yamefungwa vizuri tu. Mshikaji kadhamiria kabisa kumuondoa binti yake kwenye ile nyumba. Mwamba aliwaza sana mpaka akawa anatoa machozi. Swala la kujiuliza tena, mama wa Dela ni nani na yupo wapi? Asubuhi na mapema kama kawaida, jamaa huwa anaamka kabla ya mke wake. Baada ya muda Jeni pia aliamka kisha akaketi kitandani. Mshikaji akasema, sisi tunaondoka. Jeni akamwangalia. Jeni, nakupenda sana, lakini chuki na maumivu yanatia sumu kila mahali kwenye mwili wangu. Nimetumia miaka mingi sana nikijaribu tu kukuomba msamaha na sijui ni kitu gani kingine unakihitaji kutoka kwangu. Mwamba akasema yeye hawezi kabisa kumwacha binti yake kwa sababu kwa sasa yeye ndo tegemezi kwa Dela. Akasema angalau labda akiondoka Jeni anaweza akapata furaha. Mwisho mshikaji akasema kwamba Mungu ndiye anayejua kwamba hayo yote hayakuwa anayoyataka kwa Jeni. Unajua Jeni alimjibu nini? Akamwambia aondoke. Na kutia huruma kote huko, lakini bado Jeni hakutaka kabisa kumuona mshikaji na akafoka kabisa, toka nje, ondoka. Mwamba ikabidi atoke tu. Basi walipaki mizigo yao kwa ajili ya kuondoka. Safari ilianza. Kabla hajaondoka, mshikaji alimuona Jeni akiwa anawatizama kwa juu. Basi mshikaji akapanda kwenye gari akachimba na binti yake. Huku ndani Jeni alilia sana, unaambiwa. Sasa sijui analilia nini, maana yeye ndio hakutaka washikaji wabaki pale ndani. Wakati huo Ogochukwu alikuwa anasikilizia hapa mlangoni. Fena binti yake alipofika hotelini, Dela alitaka kujua ni kwa nini wako pale. Akauliza, ni kwa sababu yangu mimi ndio tumeondoka eh? Au ni kwa sababu ananichukia? Jamaa akamwambia hapana, mama yako hakuchukii. Tizama, nilimuumiza na bado yale maumivu yanaishi ndani kwake, lakini wala hakuchukii. Binti akauliza ulimfanya nini? Mwamba akamwambia kwamba atakapokuwa mtu mzima atamueleza kila kitu, lakini kwa sasa anapaswa kujua tu kwamba alimfanyia kitu kilichomuumiza sana mama yake. Mwisho dogo aliuliza kuhusu shule. Mzee akamwambia kwamba akijaribika kitu kutoka pale walipo mpaka shule ni dakika 5 tu, hivyo atakuwa anampeleka kila siku asubuhi. Huku kwa Jeni alikuwa na maumivu makali ya tumbo akiwa hapa chini. Kidogo simu yake ilipigwa. Alipopokea alikuwa ni daktari. Jeni akamueleza kwamba maumivu yamerudi tena na safari hii yamekuwa ni makubwa zaidi. Jamaa akauliza kama ametumia dawa zake. Jeni akasema hajatumia kabisa. Daktari akamwambia kwamba wao pia wameshindwa kujua chanzo cha maumivu yake ni nini. Akamwambia anapaswa aende akachunguzwe zaidi kwa vipimo. Sasa Jeni pia ukiachana kumchukia yule binti, inaonekana na matatizo makubwa sana yanayomsumbua. Huku nje mlinzi na wafanyakazi wakawa wanapiga umbea sasa. Walikuwa wanataka kujua ni kwa nini Madam Jeni amebadilika sana na kwa nini hampendi Dela. Ogochukwu akasema kwamba hajui chochote kile, ila tangu Dela amefika kwenye ile nyumba ndio kila kitu kilibadilika. Mida usiku Jeni anaonekana yupo kwenye chumba chenye kiza kizito mno. Akawa anaomba atolewe pale. Kidogo ukatokea mwanga mweupe mkubwa sana. Akauliza, nani hapo? Nijibu. Nani hapo? Nina silaha, jitokeze. Sauti ya kiume ikamkaribisha. Karibu Jeni. Sasa hiyo sauti ikawa inamwambia kuhusu maisha ya Jeni yanavyoendelea kwa sasa, kwamba kila mtu anamuogopa na wote wanaishi kwa tahadhari wanapokuwa karibu na yeye. Hiyo sauti ikamwambia kwamba umefanya iwe ngumu sana kwa mtu yeyote kukupenda. Zamani ulikuwa na furaha tu. Jeni, nini kimekupata? Jeni akasema unapaswa kujua, maana wewe huwa unajua kila kitu. Sauti ikauliza, yule msichana aliyekuwa na furaha, mchangamfu na mwenye kuongea sana kama zamani, yupo wapi? Lini na wapi ulipoteza mwanga wako? Jeni akasema yote ni makosa yake, yeye ndio alifanya mimi niwe hivi. Hapa anamzungumzia mume wake, yani Ferdinand. Sasa ukizingatia majibu na maswali wanaoulizana hapa, utagundua kwamba sauti ilimtaka Jeni akumbuke makosa alianzia wapi. Na hapo nyuma tulisikia Jeni akiambia ile sauti kwamba unapaswa kujua, maana wewe una majibu ya kila kitu. Kwa maana hiyo tunaweza tukasema kwamba ambaye anaongea naye ni Mungu. Sasa hatujui ni kwenye ndoto au wapi. Na kwa sababu sauti ilimtaka akumbuke makosa yalianzia wapi, hivyo tunarudishwa nyuma kuona nini kilitokea. Miaka kadhaa nyuma, Jeni na Ferdinand walikutana kama wapangaji kwenye apartment moja hapo mjini. Hizi ni zile apartment ambazo mnashare seble ila kila mtu ana chumba chake. Na hii ndio ilikuwa siku ya kwanza kabisa wanakutana. Basi walitambulishana pale. Jeni yeye tayari alikuwa ni mwenyeji kwenye ile apartment. Ila huyu Ferdinand yeye ndio alikuwa amehamia hivi karibuni. Baada ya siku waliendelea kujuana zaidi. Jeni alitaka kujua mshikaji anafanya nini mjini. Jamaa akasema amepata kazi hivi karibuni na siku ya kesho ndio anaenda kuanza kazi. Kazi ya mshikaji ni engineer na ni kwenye kampuni kubwa sana hapo mjini. Binti alitaka kujua alipataje kazi pale, maana hiyo ni kampuni kubwa sana. Jamaa akasema walikuja kuchaguliwa kipindi yupo NYSC. NYSC ni kama JKT huku Tanzania. Jeni akawa anashangaa, yani kutoka NYSC na kupata kazi ilikuwaje? Mshikaji akasema alipata daraja la kwanza kwenye masomo yake. Basi Jeni alimpongeza pale, kisha mshikaji alitaka kujua Jeni anajihusisha na nini, yani anafanya kazi gani. Jeni akasema yeye ni mhasibu kwenye kampuni ya Frax. Basi akamsifia pale kwamba kazi yake pia ni nzuri.
Mwisho stori zikaendelea, mshikaji alitaka kujua Jeni anaishi hapa kwa muda gani, na ndio tunagundua kwamba kwenye hii apartment wamepanga watu watatu, Jeni, Ferdinand na mshikaji mwingine ambaye huwa ashindi nyumbani kabisa. Siku iliyofuata asubuhi, mchizi hakuwa anajua hata kampuni yake ipo maeneo gani. Basi akamsubiri Jeni hapa ili amuelekeze. Jeni akatoka naye ili amuelekeze mahali ambapo kampuni hiyo inapatikana. Baadaye walikutana tena, Jeni akamuuliza kuhusu siku yake ya kwanza kwenye kazi iliendaje. Jamaa akasema hapakuwa na siku ya kwanza kwenye kazi. Nimepoteza kazi. Kwa nini? Nini kimetokea? Jamaa akasema inaonekana kuna mambo fulani hawayafanyii mzaa kabisa. Mwamba akamwambia kwamba alipaswa kufika kazini wiki iliyopita, lakini bado kulikuwa kuna tatizo kwenye cheti chake ambalo lilitakiwa lirekebishwe na kampuni. Hivyo aliwatumia email akisema hataweza kuanza kazi kwanza. Walimjibu email ili aende ofisini kwao leo. Alipofika kwenye kampuni wakamwambia kwamba idara ya rasilimali watu haikuwa imedhihirisha ombi lake. Jeni aliuliza kama anaweza kufanya kitu ili apate kazi tena. Jamaa akasema hakuna kitu anachoweza kukifanya. Basi alimtia moyo pale akimwambia kwamba atapata kazi nyingine. Na kitu kizuri ambacho mshikaji alikifanya, alikuwa tayari amelipa kodi ya mwaka mzima, hivyo anaweza kutumia muda kutafuta kazi. Asubuhi mshikaji akiwa hapa na mawazo, Jeni aligonga kisha akaingia. Akamuuliza kama alipata usingizi mzuri au alikuwa akifikiria usiku mzima. Jamaa akasema awe mkweli tu, hakupata usingizi mzuri. Jeni akamuuliza kama anafikiria kitu cha kufanya. Jamaa akasema alichokiwaza ni kuapply upya kwenye makampuni. Basi Jeni akamtia moyo pale kisha akamwaga kwenda kazini. Ila akamwambia kwamba ameacha chakula kwenye friji. Jamaa hakuamini kabisa na alitamani angekuwa anachangia. Jeni akamwambia kwamba siku nyingine atachangia, lakini leo kila kitu kipo juu yake. Basi mshikaji alishukuru sana pale, kisha Jeni akaondoka. Maisha yaliendelea kwenda, washikaji waliendelea kujuana zaidi, na kwenye stori zao tunagundua kwamba mama yake na Jeni alifariki kipindi Jeni ana miaka 3. Mshikaji naye akamtambulisha kwamba ana dada yake mkubwa. Baada ya siku kadhaa kupita, mshikaji alibahatika kupata kazi. Ilikuwa ni kazi ya udereva. Basi ilikuwa ni furaha sana kati ya wote wawili. Jamaa akasema ile kazi ni bora sana kwake kwa sababu kwanza ni nyepesi. Akasema anamuendesha mstafu mara 4 kwa wiki na ana siku 3 za mapumziko. Jeni akauliza unalipwa shilingi ngapi? Jamaa akasema ni 70,000 naira. Sio mbaya maana itakuwa inanisukuma kidogo kwenye mwezi. Mwisho mshikaji akamshukuru Jeni kwa kila kitu pale. Baada ya pale mshikaji akamwomba Jeni amtoe out, maana mfuko wake unamuwasha na pesa kiasi. Baada ya siku mshikaji alirudi kutoka kazini na alikuwa amemletea Jeni zawadi. Ilikuwa ni uarozi na kimfuko ambacho ndani yake hatujui kuna nini. Jamaa akasema najua si nyingi lakini kwa sasa ndicho ninachoweza kukimudu. Binti akamshukuru sana akasema ameipenda. Akasema wewe ndio mtu wa kwanza kuniletea zawadi kama hii. Jamaa akasema hata hivyo nina nia kukununulia zawadi kila wakati. Sasa hapa ndipo safari yao ilipoanza. Nikimaanisha kwamba hii siku ndio Ferdinand alimtongoza Jeni na Jeni naye alimkubalia kwamba anampenda pia. Jeni akauliza lakini una uhakika kwamba hizi hisia si za shukrani? Jamaa akasema sio. Jamaa akasema kama hizi ni hisia za shukrani kwa upande wake, kwa nini akimwona anaongea na mwanaume mwingine anapata wivu? Au kwa nini nakuwa na wasiwasi nisipokuona hata kwa siku moja? Jamaa akasema anahisi zaidi ya hivyo. Jeni akasema na yeye anahisi hivyo hivyo pia. What a wonderful love. Anyway, ya Ngoswe tumwachie Ngoswe na sisi tufuate ya FilamuAfricaRecap. Siku ziliendelea kwenda na wakaendelea kuwa karibu zaidi kihisia, na walikuwa wapotezi muda kabisa kwenye swala la mipinduko. Na siku zilivyozidi kwenda, mshikaji alionekana kama hana furaha kabisa. Jeni alipojaribu kumuuliza, mshikaji alisema hategemei kama imechukua muda mrefu sana kupata kazi. Maana yake ni kwamba ile kazi ya udereva sio taaluma yake kabisa. Yeye anachokitaka ni kazi aliyoisomea. Jeni alimtia moyo pale akimwambia kwamba endelee tu kuapply kwenye makampuni tofauti tofauti, na akamsisitizia kwamba anajua kabisa hivi karibuni atapata kitu kizuri kinachomstahili. Baada ya pale Jeni akamkumbatia mpenzi wake. Asubuhi moja, wakati Jeni anajiandaa kwenda kazini, mshikaji alikuja kumuaga maana anatakiwa afike mapema sana kwake na Mr. Desmond, yani bosi wake. Basi akamkumbatia pale kumuaga. Jeni akamtoa kwenye kumbato, ni kwa sababu alisikia harufu mbaya sana inatoka kwa mshikaji, na ile harufu ilimpelekea mpaka akaenda chooni kutapika. Ah, baby, una uhakika uko sawa? Jeni akasema usiingie ndani kabisa, siwezi kuvumilia hiyo harufu. Mwamba ikabidi ajinuse kwanza. Wataalamu mtakuwa mshaelewa, si ndio? Jamaa akasema lakini perfume niliyopuliza ndio ile ile kila siku na huwa unaipenda, au labda utakuwa unaumwa malaria. Sasa hizo ndo akili za mwanaume. Jamaa akahisi Jeni kusikia harufu mbaya ni malaria. Jeni akasema yeye hajui, ila hajisikii poa kabisa. Mwisho jamaa akasema atamtumia pesa akapima malaria, kisha akamwaga pale kuondoka maana anasubiriwa. Mida baadaye tunamuona Jeni anasoma majibu kutoka hospitalini. Majibu yalitoka kwamba Jeni ni mjamzito, na hili swala lilimtoa machozi ambayo hakujulikana kama ni machozi ya furaha au ni huzuni. Hata alipokuja mshikaji pia hakutegemea kukuta kitu kama hiki, na walionekana wanaongea kitu ambacho kilionekana kilimkwaza sana Jeni. Kwenye hii sehemu kwenye hii movie hawakuweka kabisa sauti, lakini kwa muonekano jamaa hakuwa tayari kabisa kuulea ule ujauzito, yani hakutaka mtoto azaliwe. Tutajua tu mwisho itakuwaje. Na toka ile siku mshikaji alitafuta nafasi ya kuzungumza na Jeni, ila Jeni hakuwa anampa ushirikiano kama mwanzo. Hapa jamaa alikuwa anahitaji aongee, ila Jeni alikataa kabisa kugeuka, akimwambia mshikaji aongee tu, yeye anamsikia. Jamaa akasema alifikiria kitu, akasema hatuwezi kumlea huyo mtoto. Jeni alikataa kabisa akisema haiwezekani. Mshikaji akasema wajaribu kuangalia mazingira yao. Je, ndio maisha ambayo wanataka mtoto wao yapate? Jeni ilibidi amke kwanza akaketi. Kinachotokea hapa sasa, kila mtu ana chaguo lake. Jeni anahitaji mtoto azaliwe, ila mshikaji yeye hataki.
Na sababu za mshikaji ni kwamba maisha yao bado hayajakaa vizuri. Niwakumbushe tu, hii yote bado ni kumbukumbu. Na kwenye maisha ya sasa jamaa na mtoto ambaye ni yule Dela. Swali linabaki kwamba yule ni mtoto wa nani kama sio mtoto wa Jeni? Jamaa alimuomba sana mpenzi wake, akimwambia kwamba watapata watoto wengi sana hapo baadaye. Mwamba alitumia kila njia anayojua kumshawishi Jeni ili amuelewe, ila Jeni alikuwa analia tu. Jamaa akasema atafanya chochote kile kumfanya awe na furaha, ila kwa sasa hawezi kumlea huyo mtoto. Mwisho hatujui ilikuwaje, lakini nina uhakika kabisa Jeni alikubali kuutoa ujauzito. Baada ya siku, Jeni aliamua kuhama kwenye chumba cha mshikaji, yani arudi kwenye chumba chake kama zamani. Jamaa alimuomba abaki kwenye chumba chake, hivyo anaweza kuwa anamhudumia kwa ukaribu zaidi mpaka pale ambapo atapona. Jeni akauliza, mpaka pale nitakapopona sio? Sasa huyu mwanamke anaonekana kuwa na maumivu makali sana baada ya kile kitu kilichotokea. Baada ya maongezi ya muda mrefu, Jeni aliondoka tu na hakutaka wazungumzie zaidi kuhusu hiyo mada. Muda ulienda, mshikaji aliwahi kutoka kazini kwa ajili ya mpenzi wake. Alijaribu kumuita sana hapa ndani lakini palikuwa kimya. Ilikuwa ni dalili inayoonyesha kwamba Jeni hayupo au hataki kuitika kabisa. Mshikaji alisogea mpaka mlangoni kwa Jeni akajaribu kufungua, ila palikuwa pamefungwa. Alafu kumbe Jeni alikuwa ndani na amekaa kimya tu. Akamwambia kwamba anahitaji kukaa peke yake kwa sasa. Jamaa alimuomba asimfanyie hivyo kabisa. Tena sasa katika kipindi hiki ambacho kila mmoja anamhitaji mwenzake karibu. Jeni aliendelea kukataa akisema kwamba anahitaji awe peke yake na akamwambia kwamba hataki kabisa kumuona. Sikia, mimi mwenyewe na maumivu kama ulionayo. Ferdinand, hujui najisikiaje? Wewe ondoka tu. Mwamba ikabidi aondoke maana hana jinsi. Jeni alijaribu kwa namna yote ile asionane na mshikaji, lakini ilikuwa ni ngumu kwa sababu anakaa kwenye nyumba moja. Leo mshikaji alipokutana na Jeni, alitumia kile neno alilonalo kumfanya Jeni akubali matokeo na akubali kuanza maisha upya. Jeni hakuwa tayari kabisa na alihisi kwamba mshikaji hatakuja kumpenda tena baada ya kufanya alichokifanya. Jamaa alimuuliza, hivyo ndivyo unavyofikiria kuhusu mimi? Jeni akauliza, unadhani nini kingine napaswa kufikiria? Ni mwanaume gani anasema ananipenda mimi na anaweza kunifanya mimi nifanye nilichokifanya? Jamaa alimuomba msamaha kwa kumfanya afanye alichokifanya. Yaani maana yake ni kwamba hicho kitu alichokifanya ni kuutoa ule ujauzito. Sasa wewe unahisi chaguo alilofanya huyu mshikaji ni kwa sababu ya maisha tu au ni yeye mwenyewe anahitaji mtoto? Hebu niambie hapo chini kwenye comment. Mwisho Jeni alimuelewa mshikaji na akaamua kukubaliana na hali. Sasa unajua nini mwanafilamu Africa Recap? Kosa sio kutoa ujauzito, ila kosa litatokea hapo mbele na ni kubwa sana ambalo hakuna mmoja kati ya wapenzi walilielewa. Unataka kujua nini kilitokea eh? Basi kuwa makini. Jamaa ni kweli alimaanisha hatakuja kumwacha Jeni, na kwa vitendo zaidi alimvisha pete ya uchumba. Ndiyo, hii ni hatua nzuri sana na kubwa kwenye mahusiano. Ila sasa baada ya muda walikuja hospitali kucheki. Daktari akamwambia kwamba kiini tete hakikushikamana na ukuta wa mfuko wa uzazi. Kwa maana hiyo, Jeni hakuweza kushika ujauzito tena. Hapa sasa ndipo kosa lilianzia. Jeni kwa hasira sana aliondoka pale akaenda nje. Mchizi alimfuata mke wake na kutaka kuongea naye. Kwenye maongezi yao tunagundua hii haikuwa ni mara ya kwanza Jeni kutokushika ujauzito. Ilikuwa ni zaidi ya mara 5. Hivyo kwa namna nyingine inaonekana kama Jeni hatakuja kushika ujauzito tena. Mi sijui, lakini wataalamu mtatuambia hapo. Hem, tuendelee kuona aliyomo kwenye hii movie. Mshikaji kwenye kumtia moyo akamwambia mke wake kwamba wanaweza wakawasili mtoto. Jeni hakutaka kabisa kulisikia hilo swala. Na huyu mshikaji yeye anafanya yote kumfanya mke wake awe na furaha na si kingine kabisa. Na hapa alihisi kama wanaweza kukosa mtoto, ndio maana akasema wawasili. Jeni akasema kwamba yeye anahitaji mtoto wake peke yake, yani anamhitaji mtoto aliyemzaa. Jamaa akasema basi kama vipi wafanye surrogacy, yani uzazi wa kubeba ujauzito kwa niaba ya mtu mwingine. Yani anamchukua mtu ambaye atakubali kulala na huyu mshikaji, akishika ujauzito na akajifungua, mtoto atakuwa ni wa Jeni. Oya, kwani Jeni alikubali sasa? Na hakuna kitu kilichomuumiza kama maneno ya mume wake. Mwisho jamaa alimbembeleza na akamwambia kwamba watakuwa wote kwenye hili swala, lakini mpaka sasa hatujaonyeshwa Dela yupo wapi, si ndio? Yaani mtoto wa huyu mshikaji. Maana mpaka hapa toka wameanza mahusiano ni miaka kadhaa imepita. Hebu tuendelee kuangalia yaliyomo. Baada ya muda mwingi sana kupita, kama mwaka hivi, leo dada yake na Ferdinand alikuja kumtembelea nyumbani kwake. Kipindi hiki tayari Ogochukwu alikuwa ni mfanyakazi kwenye hii nyumba. Sasa kitu kibaya kilichokuwa kinatokea, dada alikutana na mke wa mdogo wake, alikuwa anamsema sana kwamba kwa nini amzalii kaka yake, na hii ilikuwa inamuumiza sana Jeni. Jeni kwa hasira sana aliondoka mbele ya wifi yake. Hebu Madam Philo, unachofanya sio kizuri kabisa. Kwani huyu mwanamke amekufanyia nini wewe? Naona niongesha kama nani kwenye nyumba ya kaka yangu. Sasa Ogochukwu aliingilia kati kumtetea Jeni kwa sababu amekuwa akishuhudia tabia mama akimuongelesha Jeni vibaya. Kwa hiyo hii sio mara ya kwanza huyu mama amekuja kwenye hii nyumba, na alikuwa anatumia maneno makali kwamba kama hawezi kumzalia kaka yake basi aondoke ili kwenye ile nyumba aingie mwanamke mwingine. Wakati huo hajui watu wametoka wapi. Huku ndani Jeni alikuwa akilia sana. Kidogo alikuja mume wake pale. Jeni alifuta machozi na akaonyesha kwamba yupo sawa kabisa. Lakini mume wake aligundua kwamba mke wake alikuwa analia, ila Jeni akajifanya kwamba yuko sawa na hakumwambia chochote mume wake juu ya wifi yake alivyomwambia. Siku moja asubuhi, wakati Fedi amelala, alipigiwa simu. Alipopokea, alipewa taarifa ambayo kwa namna fulani hivi ilimshtua sana. Akajisemea, mbona sielewi? Amekufa? Lini? Mwisho akaomba akate ile simu ataipiga baadaye, Na akaomba atumie details zote kwa njia ya text. Dakika kadhaa mbele alifika mke wake, akamsalimia pale, akauliza alimsikia anaongea na simu. Jamaa akadanganya akisema kwamba simu ilikuwa inatoka ofisini kwao, anatakiwa aende, kuna jambo ambalo anatakiwa alishughulikia haraka. Basi akatoka pale kwenda bafuni. Mke wake alijaribu kumuuliza kwamba amwandalie chai, lakini mshikaji alikataa, ni kulingana na taarifa aliyoipata, hivyo ana haraka sana. Baada ya muda, mshikaji aliporudi nyumbani alikutana na Ogo, akamwambia kwamba wanatakiwa apate mlezi ambaye atakuwa ni mtu mzima, ambaye ataweza kupika na kufua, na akamwomba huyo mlezi apatikane ndani ya wiki hii. Usiku ulipofika, mshikaji alikuwa na mawazo sana. Yaani toka apigiwe ile simu ambayo hatukujua ameongea na nani na ni nini, ilimfanya asiwe sawa kabisa. Ila tulisikia anaongelea swala la kifo. Hem, tuendelee kuangalia, tutajua tu kuna nini. Siku iliyofuata mshikaji aliendelea kutokuwa sawa na alikuwa yupo tayari kusema kitu kwa mke wake. Jeni alifika pale akamuuliza kama yuko sawa. Jamaa akasema yupo sawa tu. Bibi akamuuliza nini shida? Mshikaji ikabidi aelezee sasa. Kwanza akasema si unajua nakupenda zaidi hata ya haya maisha yenyewe, si ndio? Jeni akasema ndio. Jamaa akasema na wala siwezi kufanya makusudi jambo lolote litakaloweza kukukwaza. Jeni akasema anajua kila kitu, nini shida kwani? Mshikaji ikabidi amuombe kwanza msamaha kwamba alimdanganya jana asubuhi, alafu baada ya hapo akaanza kumuelezea. Tuyafupishe mambo sasa. Mshikaji kabla hajakutana na Jeni alikuwa yupo kwa NYSC, si ndio? Na aliwahi kuwa na mpenzi, lakini kwenye mazingira ya kutatanisha, kabla hata hajamaliza kozi, mpenzi wake aliondoka na asijulikane ameenda wapi. Alijaribu kumpigia simu ila simu haikushikwa kabisa. Na siku zilivyozidi kwenda, simu ya huyu mwanamke wake haikupatikana kabisa. Na huyo binti inasemekana kwamba alienda huko kijijini kwao. Na jamaa akawa anadai kwamba na hakuwahi kusikia chochote kumuhusu huyo binti hadi ile jana ambapo alipigiwa simu na baba yake na huyo binti. Jamaa akasema baba yake alimpigia akampatia taarifa ya kifo cha huyo dada. Jeni akaanza kumpa pole pale. Kisha akauliza sasa sababu iliyomfanya mzee akupigie kabisa ni nini? Jamaa ndo ikabidi amuelezee sasa. Kumbe huyo mwanamke amefariki na ameacha mtoto ambaye ni mtoto wa Ferdinand. Gegeng. Imagine wewe ni mwanamke, ulishika ujauzito mara ya kwanza, lakini mpenzi wako au mume wako akakwambia utoe. Alafu baada ya muda ulipoenda hospitali wakakwambia kwamba huna uwezo wa kushika ujauzito. Ukakubaliana na mume wako mkaamua kuishi tu kawaida. Baada ya miaka kadhaa ya masumbuko unakuja kuambiwa kwamba mume wako ana mtoto nje. Mimi sina majibu kabisa, nategemea majibu kutoka kwa wanawake ambao wamewahi kuexperience hiki kitu au wale ambao wanahisi wakiexperience hiki kitu watakuwa na maamuzi gani. Na mimi sina cha kusema zaidi ya kukwambia kwamba tukutane kwenye sehemu ya pili ya hii movie ambayo inatoka siku ya Ijumaa kwenye chaneli yao, ambapo recap yake nitaitoa siku ya Jumatatu. Na sehemu ya pili ya hii movie itaelezea ile maisha ambayo baada ya Dela ni binti wa Ferdinand kufika kwenye hii nyumba ilikuwaje. Maana hayo ndio maisha ambayo hatukuyaona kabisa, kama unavyoona hapo kwenye hiyo trailer ambayo ameiweka. Mimi sina mengi zaidi, ni kuomba usubscribe na kuniambia chini kwenye comment. Je, wewe ungekuwa kwenye haya maisha ya hawa wanandoa ungefanya nini? Mwanaume uvae uhusika wa Ferdinand na mwanamke uvae uhusika wa Jeni. Hii ni Filamu Africa Recap, tunawapenda sana. Chao.